Sasa ule mstari tuliopewa, tulipewa kichwa kinachosema mahusiano ya mtoaji sadaka na utendaji wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumepewa huo mstari niliokuambia wa Kutoka 25. Mstari wa kwanza naomba nisome kwa makusudi kwa ajili ya kuweka msingi. Wa kwanza na wa pili, alafu nitaruka mstari wa 8. Bwana akanena na Musa akawaambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitolie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Kusudio la kutoa sadaka. Maana sio tu sadaka, kuna kusudio la kutoa sadaka. Sio tu sadaka. Sio tu sadaka. Kusudio la kutoa sadaka ni nini? Kwa sababu usipojua kusudio la kutoa sadaka itakuwa ngumu kwako. Na kwa vitu vichache sana ambavyo Mungu anamuonyesha Musa kwa mara ya kwanza kabisa, anampa picha ya kitu anachopaswa kufanya. Ule mstari wa 8 anasema hivi, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kwa hiyo kusudio la kutoa sadaka ni ili wana wa Israeli wapajenge patakatifu ili Mungu apate kukaa katikati yao, ili wakiwepo mahali popote Mungu wetu aliye hai aweze kuwa pamoja nao. Sasa sio somo la leo kwa sababu tayari tumeshaweka msingi juzi na jana, lakini leo nataka tuangalie. Jana tukaangalia tukafika mahali pa kujiuliza kwa nini huamini Agano la Kale, kwa sababu sadaka nyingi sana zimeandikwa kwenye Agano la Kale. Na tukajua siri kubwa ambaye tayari shetani amewapiga nayo watu upofu. Wanaposoma Agano la Kale wanasoma kama Agano la Kale, hawasomi kiroho, wanasoma kwa picha ya Agano la Kale. Ukitaka kujua siri iliyoko ndani ya Agano la Kale, unapaswa kuijua siri hiyo katika Roho Mtakatifu. Na Mungu akaweka makususi kabisa akimwambia Musa, waambie mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Lile neno kupenda nililipenda zaidi, kwa sababu kati ya msingi ulioshikiliwa na wokovu ni upendo. Kwa hiyo mtoaji wa sadaka hawezi kutoa sadaka isipokuwa kwanza anapaswa kupenda. Akipenda inampa Mungu fursa kumpa maelekezo jinsi gani atoe sadaka. Lakini asipopenda inampa Mungu vigumu kumpa maelekezo namna ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia kwenye mistari ile ya 25, ile mistari ya 3 na kuendelea mpaka mstari wa 7, unaona sura nyingi nyingi sana zikiwekwa za sadaka. Sasa leo tunataka tuangalie kitu gani kinakuzuia. Kukuzuia kwako ni kutokuiamini Agano la Kale, na unasoma kila wakati. Lakini mimi nataka tu nisome yale maandiko machache, lakini leo kusudio la somo la leo ni kuangalia sadaka inayoitwa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani kabla sijafika kwenye sadaka la fungu la kumi, niangalie kwanza msingi wa fungu la kumi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana kabla ya fungu la kumi kuna kitu kimetangulia. Lakini nilitamani nifike kwenye fungu la kumi haraka. Maana kati ya vitu vinatusumbua, hatujui hata namna ya kutoa fungu la kumi. Na hatujui hata mahali pa kupeleka fungu la kumi. Na hata kama tunajua ni kwa kidogo. Na hata hivyo hatujui misingi hiyo imewekwa na nani. Na wakati mwingine pia kule makanisani hatujapewa sheria ya kutoa fungu la kumi. Labda kwa sababu tumeogopa tunaweza tukatawanyika makanisani. Aheri tutawanyike, lakini tumjue Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Maana hakuna gharama kubwa sana kama kutembea na wanafunzi wasiojua A, E, I, O, U alafu unawafaulisha. Hiyo ni gharama ngumu. Kwa sababu utafikiri unalo jeshi lakini unalo kurute. Watu wasiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ngoja tuangalie sadaka ya kwanza moja. Inaitwa sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Lakini ngoja nikusomee ile mstari ya jana niliyokuachia ya kitabu cha Injili ya Mathayo, ule mlango wa 5. Nataka niangalie kwa nini unapata ubishi na kigugumizi kwenye eneo la sadaka. Kwa nini unapata kigugumizi kwenye eneo la sadaka? Ile Injili ya Mathayo jana tuliyosoma mlango wa 5, Injili ya Mathayo mlango wa 5 ule mstari wa 17.
Mpaka